Mwili wake mdogo umeungua vibaya, ngozi yake ikining'inia kuanzia kiunoni hadi magotini. Kila mwendo unamletea maumivu zaidi. Inaarifiwa kuwa mama yake alimtupa yeye na mdogo wake huko Mwihoko, kaunti ya Kiambu na kutoweka.
Sasa mimi nikasikia mtoto wangu anasema, hebu nionyeshe tena. Na mimi nikataka kufikia sana ni nini hii inaonyeshanwa. Ndio mtoto wangu Nyagia akaniambia, mamu haujui, unjaona huyu amechomeka na huku mashushu ana na ana mpaka na huku nyuma. Kaanza kulia, juu sikuwa najua kama huyo mtoto ako hivyo.
Na tungependa hatua huyu mzee tunasikia alikuwa anarape huyu mtoto, na hata huyu mtoto kuambia mama yake, badala ya wachukue hatua, mama yake anachemsha maji anachoma huyu mtoto ili kufichilia evidence.
We. So guys, kuna hii story yenye imetokea pale Mwihoko Ruiru, Kiambu County. Ya kale katoto ka 11 years old msichana ambaye amekuwa akidhulumiwa akibakwa na baba yake wa kambo 2 years. Wakati ameenda kuelezea mama yake, mama yake badala amsave ama aone, unajua mtoto alikaa akaona ni kama kuna yeye tu akizungumza na mama yake anaweza msaidia. Akaamua kuambia mama yake what's going on. Kuambia mama yake, badala mama yake amsaidie, mama yake ndo muuaji mkubwa. So piga like hapo guys na utulie nikuambie kulifika aje na kulienda aje. So kuna hii kisa imetendeka pale Mwihoko Ruiru, na huyu mama, kuna huyu mtoto amechomwa na mama yake na amechomwa kwa sababu ya baba yake wa kambo. So huyu mwanamke inasemekana alikuwa ameolekanga kwa the first marriage. Alikuwa kwa ndoa ya kwanza na hiyo ndoa naye ilikuwa toxic ile mbaya, kwa sababu ule mzee wa kwanza, baba sasa ya watoto rasmi, alikuwa ni mtu mlevi, alikuwa analewa, anapiga huyu mama vibaya sana, mara alikuwa yani ni mtu wa vita, ugomvi, unajua tu ile toxic kabisa kabisa. Sasa huyo ni baba real wa huyu mama. Huyu mama akatokanga kwa mzee yake, akaenda kujikalisha pale Ruiru. Akakaa kama single mother, akakaa akahustle, akaanza kuenda hizi vibarua vibarua za kuvua, mara akaanza kuenda kware kidogo kidogo, akaishia kwenda mjengo. So wakati ilifika kwenda mjengo, hapo ndo alipatananga na mwanaume. Alipatanaga na mwanaume fulani hapo, huyu mwanaume akajifanya anampenda sana, sorry guys, akajifanya anampenda sana, akaonyesha kila kitu kwamba yeye ako ready kumchukua na wakae pamoja. So huyu mama inasemekana akatoka sasa kwa ile nyumba yenye alikuwa amerent kwa sababu ilikuwa na madeni nyingi na hata landlord alikuwa karibu afunge hiyo nyumba. So akawacha kuwa single mother, akatoka akaamua kufanya nini? Kwenda kukaa na huyu mwanaume wa mjengo. So wakati wamekaa na huyu mwanaume, kwa sababu huyu mtoto anaelezea amefanyiwa hiyo kitendo 2 years tangu mama yake aoleke wapi? Kwa huyo jamaa. Hii inamaanisha huyu mama alitoka kwa mzee yake, tuseme huyu mtoto akiwa kama na 7 years hapo, kwa sababu inasemekana alikaa single mother kama 1 year. Unaona? So huyu mama, huyu mtoto anaelezea, anasema baba wake wa kambo tangu waende na mama yake kuhamia kwake, baba wake wa kambo amekuwa akilala na yeye, akimrape kila wakati. So hiyo mambo imeendelea, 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 ikakuwa imekuwa too much. So wakati huyu mtoto mwenyewe ako na 11 years old, wakati imefikia mahali akaona, hey, hii kitu si normal, hii kitu imezidi zaidi, imekuwa mbaya. Unaona sasa ameanza kujielewa na kujua. Akaamua wacha niambie mama yangu ni nini inaendelea. Huyu mtoto akaambia mama yake, akapata mama yake mzuri, akaambia mama vizuri, akaambia mama yake, baba huyu anafanyanga nini? Huwa analala na mimi. Wewe usipokuwepo siku yenye yeye ajenda mjengo, anashindanga hapa, analala na mimi mchana yote, ananifanyia cha baba na cha mama. Unaona? Mama kusikia hivyo akamwambia wacha ndaongea na yeye, ndaongea na yeye. Unaona? Wacha ndaongea na yeye. Huyu mtoto anaelezea wakati ilifika usiku, mama yake alikaa vizuri chini na baba yake. Akasikia wakiongea, mama yake yenyewe akiambia baba yake vizuri, akiambia baba yake, huyu baba wa kambo, wacha tuache kumuita baba yake kwa sababu huyu ni mnyama, huyu ni mtu anafaa atafutwe sahi achomwe na masagari. Huyu ni mtu anafaa atafutwe sahi avalishwe tu gumboot aanze kumwagiliwa ka ile nini mtungi yenye imewaka imdondokee tu hivi ikimchoma.
Huyu ni mtu hata hafai tumuite baba, hata sijui kwa nini namuita baba. So huyu kijamaa, huyu mama akaanza kuambia huyo kijamaa, ya nini? Mtoto ameniambia wewe unamkulanga. Wewe unamkulanga. Alafu huyo mama, huyu mtoto anasema alisikia vizuri sana huyu mzee, huyo kijamaa kikisema, kikiambia mama ya huyu mtoto, huyo si damu yangu. Si damu yangu. Mimi niko na right, hata nikimkula wewe unanipenda ama unitaki. Tufanye hivi, kama unanipenda uache hiyo story. Ama nikupige na nikufukuze uende uhangaike huko nje. Umesahau mahali nilikutoa. So wakagombana wakagombana kidogo kidogo, akasikia mama yake akifanya nini? Akiapologize. Mama yake akaapologize kwa baba yake, akaomba msamaha, akaomba msamaha, akaomba msamaha. Yeye akasikia mambo ni kama imeisha, wameanza story ingine. Sasa wakaenda kulala. Venye walienda kulala usiku, kumbe huyu mama alipanga mambo yake ya kinyama. Sijui walienda wakakaa na mzee kwa kitanda hivi, wakapigana mzigo, wakapigana mzigo, wakafikiria dawa ya hawa kukaa kwa amani ni kuua hawa watoto. Wakafikiria wakaona kwa sababu hao watoto ndo kizingiti, na huyu mama akafikiria akaona huyu mtoto akikuwa mkubwa atakuja kuninyang'anya mzee. Maana mzee iweje anamkula kila wakati kila wakati na mimi ananipiga mara moja kwa wiki. Hiyo sasa ndo kitu mama akaingiwa na kiwivu, akaingiwa na kiasira. Akakuwa yani mtu temba imepanda, anaona ni kama ni mwanamke mwingine anakuja kumnyang'anya mwanaume. Hapo ndo mama aliamuka, akaacha mzee amelala, akaenda akachemusha maji vizuri. Maji ikachemuka, ikachemuka, ikachemuka kama ile ya kutoa kuku manyoa, ama ile mnaonanga inatoanga nguruwe nini manyoa. Hiyo sasa maji ikachemuka vizuri. 20 lita, lita 20 mzima. Lita 20 mzima ikachemuka vizuri. Can you imagine? Akaenda akapata hao watoto wamelala. Akamwagia huyo mtoto maji moto. Na si ati alimwagia huku juu mali itamharibu ngozi, huku sura, huku juu ako sawa. Alimwaga exactly place enye nini? Enye mzee yake alikula. Alimwaga kwa sehemu yake ya siri. Alipendua mtoto tu akalala hivi vizuri, akamwagia maji 20 lita moto. Ukisikia saa hizi inasemekana huyo mtoto amefungana shimo, anatumia shimo moja ndio inatumika kukojoa na kuenda haja kubwa. Huyo mtoto aliungua vibaya. Aliungua vibaya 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 hadi unaona ngozi hii huku nyuma kwa nyashi. Matako yote ngozi ikateremuka iko huku chini venye aliungua. Baada ya kuona mtoto ameungua, mtoto ameanza kupiga nduru kulia, wakatoka na huyo mwanaume wakatoka mbio, ndugu yangu, acha nikwambie, wakatoroka. Watoto wakajaribu kufuata, wakafuata. Unajua sasa ile umeungua ukuangi ati saa hiyo sasa imeshikana sana ati maumivu, yani unaweza move bado. Si mnaelewa mwenye ashaungua anajua hiyo situation. Bado mtu unaweza kuwa na ka movement, unaona? Sasa watoto wakatoka hiyo usiku wanajaribu kutafuta usaidizi lakini wapi? So majirani ndio walipatanga hao watoto asubuhi. Wakapata hao watoto asubuhi. Sasa mtoto anashindwa, ako na ile uoga mpaka anashindwa kuelezea majirani ni nini imetokea. Hakuambia mtu kitu imetokea, lakini mtoto mwenyewe ako na maumivu, nyama imeanguka, nyama imetoka, lakini ameivaa tu longi, ananyamazia tu maumivu yake tu, ni kulia tu kusema mama ametuacha. Ndio wakati huyu mama Msamaria mwema mnamuona hapo, alichukua huyu mtoto akaenda kaa nao kwa ploti. Sasa wakaanza kucheza na watoto wake. Venye walicheza na watoto yake, sasa ndo aka katoto kwa sababu ya ile uchungu, Kwa sababu ya ile uchungu venye hiyo ngozi imeungua, akaanza ile kutoa nguo hivi, at least aone, unaona sasa imejishika, anatoa toa ni isikuwe ni kama inakwama kwama, sasa anatoa kwa sababu ya ile kauchungu anasikia. Ndio mtoto wa huyu mama akaona. Venye aliona akakimbia kwa mama yake, akakuja akaambia mama yake, mama, huyu mtoto ana nini? Masusu. Ameungua, ana masusu. Si ndo mama akashindwa, aya, huyu mtoto hii kitu anasema sijui hauna masusu ni nini nini. Akakuja kuona, kukuja kupata mtoto ameungua vibaya. Huyu mtoto amechomeka vibaya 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 vibaya. Ndio huyu mama akatoka mbio akapeleka huyu mtoto kwa hospitali at least afanyiwe first aid. Lakini sorry. Lakini madaktari wakakuja kurealize huyu mtoto ameungua sehemu yake ya siri vibaya sana.
Vibaya. Sasa ikabidi wa transform venye tu anaweza badilisha, akuwa anatumia njia moja ya kuenda choo ndo inatumika na mambo yote. Yeye ndo anaendea choo njia moja, anaendea choo nini? Anaendea haja kubwa na haja ndogo kwa njia moja. Hey! Hawa watu ni wanyama. Hawa watu ni wanyama. Na utashindwa huyu mama ni wivu gani ilimuingia? Ama ni upendo gani ilikuwa hii excess hadi apende mwanaume wamekutana tu huku kushinda watoto wake. Na kuharibia sana. Huyu mwanaume ametoroka na yeye anajua tu mwanaume ni makosa amefanya na huyu mtoto, ameharibia mtoto wake, damu yake. Wanawake wako nje huku nje wanyama. Utashindwa huyu alifikiria nini? Sasa saizi guys tunavyoongea hivi, Serikali na watu wameomba mtu yote anajua huyo mwanamke mahali popote yako anatafutwa na anatafutwa vibaya sana, kwa sababu familia yenyewe, familia ya kina bibi na familia ya kina mzee walijua hii story, si ati hawakujua. Walijua. Baada ya huyu mtoto unajua ni 11 years, si mdogo, anajua shosho yake, anajua mandugu wa mama yake, wango zake. Walienda mpaka huko kuambia mandugu na mango na mama na shosho yake yale yamejiri, lakini wakakataa huyu mtoto. Wakakataa kumshughulikia na wakakataa kufuatilia story licha ya kujua venye kumetokea, kwa sababu hata huyu mama, huyu jirani mwenye alichukua huyu mtoto alikuwa anaenda tu ili ajue huyu mwanamke ametorokea wapi. Yeye hata before afike kwa media alikuwa anajaribu kufanya research, ameripoti kwa polisi, anajaribu kutafuta mama ya huyu mtoto ametorokea wapi ili ashikwe. Lakini familia wajesema kitu yoyote licha ya kujua mtoto huyu ameumizwa. So hata familia yenyewe ya huyu mama inafaa hawa familia nao pia wakamatwe, uchunguzi ianze kufanyiwa hapo. Hii ni unyama. Hey, justice kwa huyu mtoto bwana. Justice, wacha tu kwa comment section tu tuseme justice kwa huyu mtoto 11 years old, can you imagine? So alianza kufanyiwa hii mambo akiwa na 9 years. Amevumilia miaka 2 vizuri. Wakati anafikiria wacha niambie mama yangu at least maybe hii mambo itaisha, atakataza huyu mzee. Kumbe mama ndo mnyama, kumbe ndo alikuwa anachimba kifo yake, ndo alikuwa anaenda mahali sasa kubaya zaidi. Hey, hey, hii ni maajabu, hii ni mbaya. Anyway guys, hii ni kisa imetendeka pale Ruiru. Unaweza enda ukatafuta hiyo story pale hivyo uone. Anyway, make sure umesubscribe. Kama hujasubscribe, piga like. Alafu kama uko TikTok, enda YouTube, piga subscription. Kama uko YouTube, enda TikTok, enda unifollow pale hivyo. Manze, nda appreciate sana and thank you for your support. Goodbye, God bless you.